Haya na yale yanazidi kuendelea kwenye platform ya Instagram kufuatana na yale ambayo yalianza kwa msanii Harmonize kusema kwamba wasanii wa Kitanzania katika aina ya kutengeneza muziki wa mapiano wamekuwa wanaongelea sana pombe, yani wamekuwa wanaiimba sana pombe wakati kuna vitu vingi sana vya kuimba. Nataka kusema kwamba hao wenyewe ambao wana muziki wao, yani wa South Africa SA, wamekuwa ni watu ambao wanaimba muziki wa mapiano katika engo tofauti tofauti, engo ya muziki, I mean engo ya mapenzi, engo ya hustling na vitu vingine tofauti tofauti. So Harmonize anachokisema ama alichokimaanisha ni kwamba wasanii wa Kitanzania pale ambapo wanatengeneza muziki aina ya amapiano, basi wajitahidi kuimba vitu vingine na sio kila siku kuziimba pombe tu. Rayvanny akaja kurespond kile ambacho alikizungumza Harmonize, kwa sababu Rayvanny ni miongoni mwa wasanii ambao wameachilia ngoma ambazo zinahusiana ama zinaongelea masuala ya pombe, wimbo ambao ni joint ya kwake na msanii ambaye anafanya kazi katika record label yake ni Next Level Music, Mac Voice, na wimbo tayari umeshatoka. So Rayvanny akaja kurespond kwa kile ambacho amekizungumza Harmonize, na yeye alichokuja kukisema ni kumwambia tu Harmonize kwamba like yo, we kwa sababu hauna ngoma yoyote ambayo inazungumzia pombe imefanya vizuri, that's why unazungumza kitu kama hiko, so inabidi unyamaze kimya. Jambo ambalo pia hata Ibraah akaona mbona kama ili jambo linanihusu sana, kwa nini nikae kimya? Ibraah akaja akazungumza na Ibraah akamwambia tu Rayvanny like yo bana, nyamaza bwana, mitazamo watu wazima wanavotoa mitazamo yao, wewe unabidi tu unyamaze, so kila kitu unaweza ukakiongelea, kuna vitu vingine unabidi tu uache vikupite, umeelewa? Sijui. Rayvanny of course hakurespond kwa kile ambacho amekizungumza Ibraah, na hii sio mara ya kwanza kwa Rayvanny kutoweza kurespond jambo ambalo amini kitu ambacho huwa anakizungumza Ibraah. Ibraah ameonekana zaidi ya mara moja kuweza kuongelea ama kumuongelea Rayvanny is like kama anatafuta Rayvanny ku reply ama kurespond chochote, is like kama competition, kama beef fulani ambayo anajaribu kuitengeneza katika faida zake mwenyewe katika muziki wake. Wote tunafahamu kwamba kumuongelea mtu ambaye ana fan base kubwa of course inakutengenezea mazingira na wewe wale fan base wake kuja kukutazama, so kuna watu ambao watabaki kama mashabiki zako. So hiyo ndio faida kubwa ambayo watu huwa wanaitazama sana katika namna kuweza kutengeneza kama bifu fulani hivi ama vita baridi na mtu ambaye ana fan base kubwa. Lakini pia Baba Levo akaja kuizungumzia hiyo issue ya Harmonize na Rayvanny kutupiana maneno kuhusiana na swala zima la wasanii kuimba mapiano katika namna kuweza kuizungumzia ama kuiongelea pombe. And Baba Levo kama inavyofahamika lazima tu atakuwa upande wa upande wa Rayvanny, kwa sababu Rayvanny anaonekana ana mahusiano mazuri na WCB and Baba Levo ni team WCB. Baba Levo alizungumza kwa kumwambia Harmonize kwa jina ambalo huwa anapenda kumuita kila ndage, kwa kumwambia kwamba bwana, tusipangiane cha kuimba, wewe ni mwanamuziki, fanya muziki wako katika engo yako. Muziki una uwanja mpana sana, kila mtu atacheza katika upande wake, kikubwa tu ni kucheza na mashabiki zako, tusipangiane cha kufanya. Na pia akasema kwamba wewe tumekuzoea kwenye makiki makiki ya wanawake, so endelea umoumo, pita umoumo, watu waache wafanye muziki wao. Again, mambo haya yameendelea tena kupitia kwenye kurasa za Instagram za Rayvanny pamoja na Harmonize, ambapo sasa kupitia kwa Harmonize kwanza aliposti kwenye Instagram yake kwenye upande wa Insta story kwa kuandika, "Why you hate on me so bad bro, you made everyone to see my big D, ulitaka nijiue and I'm still here, usinichukie, huenda Mungu ameniweka kwa ajili yako, uendelee kuwa inspired. Come to my house, I will show you how to get money to pay your label so you can get real out label and stop kissing asakes." Kaeka neno ambalo sio zuri sana kuliongea, and then akaendelea, "If you still under label, don't talk to me, I'm so far away from you Lord. You can even tell when I date big mama, you always go for daughter roll." Akamtagi pale Ibraah TZ kwa kumwambia usijibu mlevi mpya. Kwa tafasiri hapa Harmonize ni kwamba is like anamwambia Rayvanny kwamba bro, kwa nini unanichukia sana? And mimi nipo anasema kwamba inabidi tu mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba uwepo wangu ni faida kwako, kwa sababu anasema kwamba Rayvanny yuko inspired na kile ambacho yeye amekifanya, kwa sababu yeye ndiye alikuwa kwanza ku left kwenye record label, then Rayvanny akaja aka left, Harmonize akaja akaanzisha record label, then Rayvanny akaja akaanzisha record label. Again hapa anasema kwamba huwezi ukacompete na mimi while wewe ulikuwa mimi kwamba Ulikuwa na date na mtu ambaye mama yake mimi nimedate naye, so mimi sio level yako. Lakini pia kuna voice ambayo Harmonize alipost hapo kwenye Insta story ambapo alikuwa anazungumza swala hilo hilo. Of course tutakuwekea hapa, utaweza kuisikiliza voice note ya Harmonize akiweza kuzungumzia swala hilo hilo la kumwambia Rayvanny like, yo bro, kuna moja mbili tatu, mfanye hiki, fanya hiki, fanya na kile, right? Lakini pia Rayvanny hakukaa kimya kuhusiana na hiyo issue ambayo Harmonize aliweza kuipost kwenye Insta story. Yeye akaja akaandika pale pale kwenye Insta story, kama kawaida wanajibizana kwenye Insta story. So Rayvanny akaandika, "Speaking about pombe yangu, the biggest song about pombe, I was on that song wakati wewe unauza mitumba, mimi nilikuwa studio MJ nafanya hiyo ngoma. Mandakiwe, that is not your song. B Shukuru wa South." Of course moja kati ya amapiano ambazo zilifanya vizuri kwa upande wa Harmonize ni ile Mandakiwe ambayo of course ni remix. So Rayvanny anamwambia Harmonize, bwana, washukuru wa South Africa kukupa remix ya wimbo huo kwa sababu ni ngoma ambayo ilifanya vizuri, na ukizungumzia ngoma za mapiano za Harmonize ambazo zimefanya vizuri lazima utahitaja Mandakiwe, moja kati ya ngoma kali sana. Sisi kama Rick Media tunakupa time wewe mwanafamilia wa Rick Media kuweza kusikiliza sauti ya voice ya Harmonize kuweza kuzungumzia hilo swala, lakini pia kama hujakutana na hizo posters hapa na pale watu wakitupiana maneno, unaweza kutembelea kwenye kurasa zao rasmi za Instagram, kwenye upande wa Insta story ukaweza kuangalia kuanzia mwanzo mambo alivyoanza mpaka alipoweza kufikia haya na yale, kila mtu akiongea kwake. Lakini pia ukapita kwa Ibraah, ukapita kwa Baba Levo, kila mtu anazungumza haya na yale. Lakini pia Idris Sultan alizungumza kwa kusema kwamba naona wasanii wa muziki wameamini kwamba wameshindwa kukaliana kimya, ni kila mtu anatoa dukuduku lake. Alafu wewe mwanafamilia wa Rick Media utakuja utaandika kwenye comment pale nini ambacho wewe umekiona, nini ambacho kipo. Of course kuna suggestion moja, of course kuna jambo moja ambalo mimi na Sarafina kuna time tulikuwa tunaizungumza hapa, ni kwamba tuliguess kwa sababu kuna posta ambazo zilipostiwa kwa upande wa Ibraah pamoja na Harmonize kwenye kurasa zao za Instagram, lakini kama kuna joint inakuja kati yao wawili, so tukasema kwamba huenda haya ambayo yanazidi kuendelea ni katika namna ya kuweza kutengeneza attention, is like pale ambapo wataachia kazi yao, kazi iende. Wote tunafahamu sio tu kwa Tanzania, sio tu kwa Afrika, lakini dunia kiujumla, mambo ya kutengeneza stunt ili vitu viende ni majambo ya kawaida sana, ni sio vitu vya kushangaa, ni vitu vya kawaida sana. So is like kama watu wanatengeneza attention ili mradi majambo yao yaweze kwenda. Lakini pia kwa upande wa Rayvanny huenda akawa na project, na ndio maana yeye mwenyewe akaamua ngoja aingilie kati ili swala, kwa sababu Harmonize ndiye alikuwa kwanza kuzungumza na hakumtaja msanii, ila Rayvanny akaja akarespond. Baada ya Rayvanny kurespond, ndio mambo mengine sasa yakaanza kuibuka, huyu kasema hiki, huyu kasema kile, yule kasema hivi. So it's like ni kama kila mtu alikuwa anatafuta attention. Tuliizungumza katika upande huo, lakini pia tulizungumza katika upande wa kuona kwamba Harmonize alichokizungumza ilikuwa ni pointi sana kwamba wasanii wamekuwa wanazimba sana pombe while kuna mashabiki ambao hawatumii hivyo vitu, so it's like kama vile wanawaboa baadhi ya mashabiki zao. Wewe mwanafamilia wa Rick Media, pitia kwenye kurasa za Instagram za Harmonize pamoja na Rayvanny ili uweze kutazama vile ambavyo walikuwa wakitupiana maneno, alafu utakuja kutuandikia kwenye comment wewe unaona jambo gani. It's like ni kweli watu wanatengeneza attention au kuna beef ambalo liko serious kati ya Rayvanny pamoja na
Good. You understand? When I opened it, my first studio, he went and opened a studio too. I was like, it's good. You understand? When I tried to go out of Record Rebel, he wanted to go out of Record Rebel too, but because he got no money to pay the label. You understand? I got video, so it's like, it's funny for me, but it's good. But my advice is, I feel you got to use this time to donate money so you can pay your label, bro. Because if you don't pay, this nigga won't let you go. They'll fuck you up, my brother. So don't fight. I'm your brother. One day my verse, you need my verse to save your life, bro. Like, I'm just your brother, and I'll keep inspire you, bro. I love you so much. Feel me? I think you just need a weed in your hair so you can calm down a little bit. Why don't you fight your brother? Stop that.